Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa upitwi na taarifa zetu. Bana, nimekusogezea kile alichokisema kocha mkuu wa Young African Nabi. Ameweza kufunguka pigo ambalo ameweza kulipata kwenye kikosi hicho kwa kuweza kuwakosa nyota wake muhimu katika mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club, mchezo muhimu kabisa kwa wao kuweza kupata matokeo muhimu kabisa kuweza kuhakikisha wanakaa nafasi nzuri ya kuweza kuongoza na hatimaye kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo huu unaenda kupigwa hapo baadaye majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Nabi ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao ameweza kupata pigo ambao watakosa mchezo huu. Na huu mchezo unafahamu kwamba unahitaji watu muhimu ambao wanaweza kuhakikisha wanaipatia ushindi timu ambayo wanakuwa wanaichezea. Hususan kwa Young African imekuwa ikihitaji matokeo muhimu ili kuweza kuhakikisha mashabiki wake wanakuwa na furaha, wanaenjoy uwepo wa kocha mpya na uwepo wa wachezaji wazuri ambao wataweza kuisaidia timu yao kuweza kupata ubingwa, na ndio kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Yanga wanachokihitaji. Sasa nimekusogezea orodha hii kwa kuanza. Mtu wa kwanza, jina la kwanza ni Carlinhos. Carlinhos unafahamu, ziliweza kutoka taarifa hizi siku mbili tatu zilizopita kwamba ameweza kupelekwa hospitali kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinamkabili. Hapa nazungumzia ni yale maradhi ambayo yamekuwa yakiweza kumsumbua. Unafahamu kwamba hali ya hewa ya Tanzania ni tofauti na alikotoka Carlinhos. Unazungumzia mchezaji fulani hivi wa ghali, mchezaji ambaye anapiga pasi fulani hivi, mchezaji ambaye ana cross fulani hivi ambazo ukiweza kuzitumia vizuri basi unajua kwamba huyu ni mchezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Na namna ambavyo Carlinhos akitokea kwenye game zinakuwa zote zina matumaini ya kuweza kupata ushindi, na amekuwa akionyesha haueni ndani ya kikosi hicho, lakini mwalimu ameona kwamba atakosa huduma ya Carlinhos na ndio maana akaweza kumweka kwenye orodha. Mtu mwingine ni Lamine Moro. Huyu ni beki kisiki kabisa, beki ya kati pale ambayo inasaidia kabisa kuweza kutuliza mashambulizi. Leo atakosa mchezo huu dhidi ya klabu ya Simba kutokana na kile ambacho kinachoitwa kwamba ni kuweza kupata maumivu kwenye bega lake la kushoto alipokuwa katika matua za mwisho mwisho. Hapa nazungumzia mazoezi ya mwisho, aliweza kugongana na mchezaji mwenzie na kuweza kupata majeraha ambayo yatamweka nje kidogo na kuweza kukosa mchezo huu. Mtu mwingine pia ni Dickson Job. Dickson Job pia unaambiwa kwamba ni orodha ya wachezaji ambao watakaokosa mchezo huu kutokana na yeye kuweza kupata majeraha kwenye michezo iliyopita, na bado madaktari wanaenda kumwangalia kuweza namna gani ya kuweza kupata haueni ya kuweza kurejea. Mtu mwingine ni Tuisila Kisinda. Kisinda pia aliweza kuripotiwa hali yake sio nzuri, na afisa habari wa klabu hiyo Bumbuli aliweza kutoa kwamba Kisinda pia madaktari wanamcheki cheki kama vipi ataweza kutokea kwenye mchezo huo, lakini mwalimu amesema kwamba Kisinda atatulia kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata. Mtu mwingine ni Yacouba Songne. Yakuba pia ameweza kupata maumivu kwenye nyama zake za mapaja, kwa hiyo atakosa huduma ya Yakuba. Huku mwingine atakuwa ni golikipa Faruk Shikaro, pia atakuwa nje ya uwanja kutokana na kile ambacho mwalimu amekisema ni kuweza kuumia wakati alipokuwa akijitahidi kuweza kufanikisha kuweza kupata ushindi kwenye mchezo uliopita, lakini majeraha yake yanaweza kuangaliwa na madaktari kuona kama mchezo hataweza kutokea ama vipi, lakini Kuna hatihati kwamba anaweza kawepo kwenye hesabu au asiwepo kabisa na kuweza kukosa mchezo huu ambao ni mchezo muhimu kwa kila timu. Hao ndio watakaokosa mchezo wa leo dhidi ya Simba Sport Club. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments.